Mstari utakuwa rafiki yangu sana, lakini mimi sina urafiki na yeyote anayepindisha sheria au anayepindisha kanuni kwa sababu za kuiba au kufaidika binafsi. Niwahakikishie ushirikiano mkubwa kwa mambo yote ambayo mnataka kuyafanya mazuri kwa ajili ya halmashauri yenu. Mnaweza mkaniona mwenyekiti au mkurugenzi, unaweza kaniona muda wowote hata usiku kwamba tuna jambo hili tumekwama pale juu kwenye benki fulani au kwenye taasisi fulani, wewe kama rasi unaweza kutusaidia. Mimi niko tayari 24/7. Nyie mko karibu hapa, wengine mpaka wasafiri, lakini nyie mkurugenzi, watendaji, mimi nishirikisheni kama miongoni mwa wataalamu wenu, tushirikiane kabisa kwamba tunafanyaje ili kutatua mambo ambayo yanahusu maendeleo. Kuna kitu tunakifuatilia kinakwama, nishirikisheni. Kuna mambo ya miradi ya maendeleo ambayo nadhani tunaweza tukafanya ubunifu zaidi, tufikirie pamoja, nishirikisheni. Mimi nipo kwa ajili yenu, kwa sababu napenda hizi halmashauri zikifanikiwa ndio mimi nafanikiwa. Kwa hiyo mimi ni mshirika mkubwa sana kwenye mipango ya maendeleo mnayoipitisha huku, na nitashiriki baadhi ya vikao mtakapokuwa mnapanga kuhusu miradi na kadhalika. Nialikeni nije ili kusudi nitoe baadhi ya mtazamo, kwa sababu napenda halmashauri hizi zifike mbali. Ushirikiano. Kuna tatizo la kusema hawa serikali kuu, si serikali yetu ya mtaa. Hapana, hii serikali moja. Tumegawana tu kwamba nyie serikali za mitaa mfanye mpaka hapa, hawa serikali kuu wafanye mpaka pale. Mkuu wa mkoa ndio msimamizi mkuu wa serikali na mambo yote ya serikali ndani ya mkoa wake. Akihitaji taarifa yoyote sinampatia. Mkuu wa wilaya ndio mwakilishi wa rais kwenye wilaya na msaidizi sasa mkuu wa mkoa kwenye mkoa. Akihitaji taarifa yoyote sinampatia. Katibu tawala, katibu tarafa. Mimi napenda hata mtu mwingine ambaye hana cheo akihitaji kujua jambo, David una shida gani? Mpatie. Ukiona vitu vinafichwa fichwa, ujue kuna figisu imefanyika. Lakini vile vile unaweza kukuta hakuna figisu kabisa, ila tu jeuri tu, mkurugenzi jeuri anakuuliza wewe cheo chako kwanza. Yes. Tumepita zamani zama hizo. Mimi nilikuwa mbunge. Lakini kwa kuwa madiwani mnalijua, kwa kuwa madiwani mna picha kamili kuhusu kinachoendelea kwenye madini. Mimi mwenyewe nashangaa kama ni kweli kwamba kuna mwekezaji yuko nje. Sasa nauliza anakuja kufanya nini? Yaani mwekezaji anakuja kufanya lobbying. Mwekezaji anakuja kuwashawishi madiwani ili awagawe au? Kwa mimi niseme kwamba hili la madini msipoteze muda kulijadili kikao hiki. Ni washauri mwenyekiti na mkurugenzi wailete tulifanyie kazi, kwa sababu naamini wanalijua. Kama kuna eneo nalohakikishieni mimi ambalo sina uvumilivu hata kwa 0% ni kwenye wizi wa maeneo kama ya madini. Tupate tu picha, ukweli ni nini? Haki za halmashauri kisheria ni zipi? Lazima halmashauri ipate haki zake zote ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu kikao hiki cha dharura hilo la madini, ni washauri kwamba liacheni. Kikao kijacho mtapewa mrejesho. Jambo lolote lile ambalo halmashauri inastahili kwa mujibu wa sheria, mimi nahakikisha mwenyekiti, liwe ngazi yoyote ile tutafika mpaka halmashauri ipate haki yake. Hilo ni moja. Swala la magazeti, ni kweli kwamba kuna mgongano, kuna mgogoro uliojitokeza na ukaamuliwa kwenye baraza la madiwani. Madiwani wakafanya maamuzi kwa mujibu wa kanuni, lakini maamuzi ya madiwani sio mwisho wa maamuzi.
Ndio maana kuna rufaa. Atakayehukumiwa kwenye baraza, sheria inamruhusu kukata rufaa. Baada ya kupata maelezo ya mhusika, nikamuelewa mantiki na hoja zake, na nikaona kabisa kwamba ana kila sababu ya kukata rufaa ili hili jambo liishe. Maamuzi ya rufaa ndio yanafunga mjadala. Na hata leo nimewasiliana naye kwamba anapashwa akate rufaa ili kusudi apate haki yake. Maamuzi ya baraza sio maamuzi ya mwisho. Hata bungeni unaweza kufanya maamuzi mtu akaenda akayapinga mahakamani, achilia baraza la madiwani. Hata pale bungeni mtu anaweza akahukumiwa kwenye bunge akaenda akapinga maamuzi yale mahakamani, anaruhusiwa kikatiba. Kwa baraza la madiwani linafanya maamuzi yake kwa kukosea, kwa kupatia, lakini hayo ndio yanakuwa maamuzi ya nyie wote. Rufaa ile ikitokea tofauti, baraza pia haina namna, inabidi likubali, kwa sababu hayo ndio maamuzi ya rufaa, ndio maamuzi ya mwisho. Sawa Mheshimiwa Diwani? Kwa mimi kwanza niwaondoe tension. Niondoe tension ya kugawanyika. Mnafanya maamuzi makubwa leo ya hospitali ya mkoa. Sawa? Niondoe tension ya kugawanyika. Fanyeni maamuzi ya kimkakati kama haya. Hii utaratibu wa haki ambazo zinalalamikiwa haitachukua muda mrefu. Mimi kwa nafasi yangu kama katibu tawala nitahakikisha hilo jambo ambalo linalalamikiwa linamalizika katika muda mfupi kwenye ngazi ya rufaa, ili kusudi mbivu mbichi zijulikane na baraza libaki limesimama kwa umoja wake. Msigawanyike. Mtu akikupinga akakata rufaa akashinda, sio chuki. Akishindwa sio aibu. Ni taratibu tu. Kila mmoja ana haki yake, ni taratibu tu. Lakini wasihi tu kwamba kuweni na umoja, kwa sababu matatizo mlionayo ya kujenga wilaya hii yanawahitaji muda mwingi muutumie kwenye hayo. Na kwa sababu hilo umeligusia, naweza pia nikaongeza taarifa ya ziada kwamba kuna swala ambalo lilikuwa bado linachunguzwa na CAG kuhusiana na masuala ya matatizo ya kwenye kahawa. Kwa hiyo nafikiri Mheshimiwa Diwani umejaribu kutupa ufafanuzi huo kwamba masuala haya rufaa yake iko wazi na uamuzi utakapotoka ni uamuzi ambao lazima.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.